Mnamo tarehe 29 Machi 2020, mtumishi wa Mungu, Mtume na Nabii Jackson Ibrahim alitoa onyo kwa taifa la Kenya juu ya mgawanyiko utakaotokea kutokana na janga la coronavirus. Alitaka serikali ya nchi hiyo kuwa makini na kusikiliza sauti ya Mungu na kuondoa vikwazo vya wananchi wake kutokutoka nje au kutokuwa na uhuru wa kumwabudu Mungu. Alimuonya rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kuwa kitendo cha kulifunga kanisa hakitamaliza tatizo bali kuongeza tatizo zaidi. Mungu alisema na mtumishi wake kuwa alionye taifa hili kuwa wasipoisikiliza sauti yake, yaani wasipoisikia sauti ya Mungu, utatokea mgawanyiko mkubwa kati ya serikali na wananchi utakaopelekea mauaji ya watu kutokana na vurugu zitakazoibuka. Mpendwa mtazamaji wa Eden TV, hebu twende tukashuhudie onyo hili alilotoa mtumishi wa Mungu mwishoni mwa mwezi wa tatu kwa habari ya taifa la Kenya.
Na ujumbe ambao nataka nitoe juu ya nchi ya Kenya, na nataka tuliombee taifa la Kenya. Amen. Niliona taifa la Kenya limegawanyika mara mbili. Amen. Nimeona raia wanakuwa kinyume na serikali ya nchi. Kwa kuna upande wa raia afu kuna serikali. Na nilipokuwa nayaona haya, ghafla niliona vita imezuka wao kwa wao. Bwana Yesu tusaidie. Kilichokuwa kinanisikitisha, nilikuwa naona raia wakimnyokea askari mwenye bunduki, anapigwa chuma, lakini bado wengine wanaenda tu. Na hii kitu kilidumu kwa muda, na nikawaona wengine wakikimbia nje yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikamuuliza Mungu kwa nini, akaniambia lionye taifa la Kenya na uwakumbushe nilichosema na wao. Amen. Ikumbuke kwamba nilitoa unabii wakati wa vuguvugu la corona virus, na nikasema serikali iwe uangalifu sana, wasiingilie masuala ya ibada au mikutano ya kiroho. Amen. Namshukuru Mungu kwa ajili ya nchi yangu ya Tanzania, wameweza kumsikiliza Mungu na tuna uhuru wa kuabudu mpaka sasa. Kenya wamefunga kanisa na wamezuia mikutano ya kiroho. But nahitaji usikilize sauti ya Mungu, rais wa nchi ya Kenya, Uhuru. Kitendo cha kufunga kanisa haitatatua tatizo, bali imeongeza matatizo makubwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawatafanikiwa kwa sababu wamefunga kanisa. Na kanisa ndio ilikuwa njia pekee ya kutatua changamoto husika, kwa sababu coronavirus ni pepo. Mungu ameniambia nina watu wengi katika nchi ya Kenya ambao wangeweza kusimama nikalikomboa taifa husika, lakini wamenidharau mimi Mungu. Kwa hiyo hawatafanikiwa kwa hatua wanazozichukua. Hali itakuwa ni mbaya, watu watakufa na watapigana wao kwa wao. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo nawaonya kiprofetiki mapema, maamuzi walioyachukua sio sawa, na ni vizuri mkarudi mkakaa upya na mkatatua changamoto kwa upya, na sio hivyo mlivyofanya ninyi. Sitaki kuzungumza na nchi yoyote, nimetumwa nizungumze na taifa la Kenya. Nataka tuiombee.
Hata hivyo, serikali ya nchi hiyo haikusikiliza onyo hili, kitendo ambacho kilizidisha malalamiko kwa wananchi kunyimwa uhuru wao kufanya kazi na kumtumikia Mungu. Mnamo tarehe 26 Aprili 2020, Prophet Jackson Ibrahim alilitaka kanisa kufanya maombi maalum kwa ajili ya taifa la Kenya, kwani hali ilizidi kuwa mbaya kutokana na rais wa nchi hiyo kuongeza siku zaidi za wananchi kutokutoka nje.
Aliwataka watu kuchukulia kile kinachoendelea nchini Kenya kama sehemu yao, kwani Kenya ni majirani zetu na Kenya ni ndugu zetu.
Nataka tuombe kwa ajili ya taifa la Kenya.
Let us pray for Kenya.
Sawa sawa.
Amen.
Tuombe kwa ajili ya taifa la nini?
Let us pray.
Hebu naomba uchukulie kinachoendelea Kenya kama cha kwako. Please, naomba tu uchukulie hivyo.
Please take what is going on in Kenya as yours.
Please, kwa sababu we know tuna grace.
We have the
Naomba uchukulie kinachofanyika Kenya kwa mzigo.
Please take what is going on in Kenya in the Lord.
Amen.
Amen.
Amen. Rais ametangaza tena siku 21 watu wakae ndani.
Yesterday, Kenya president have announced for 21 days again for people to be inside.
Ha? Kaongeza siku 21 watu wanafungiwa ndani. Watu hawaendi kumwabudu Mungu.
People, they don't go to worship God.
Hawana uhuru tena.
They have no again.
Nataka tuombe neema ya Kristo.
Let us pray for God's grace, for God to touch you.
Mungu akaguse. Inua mkono wako juu.
Hivi karibuni tumekuwa tukishuhudia kile ambacho kimekuwa kikiendelea nchini Kenya, mgawanyiko kati ya raia na polisi, ambapo makazi ya watu wengi yameharibiwa na wengine wengi kujeruhiwa kutokana na mgawanyiko kati ya serikali na wananchi wake. Hii ni uthibitisho kwamba ujumbe aliotoa mtumishi wa Mungu Prophet Jackson Ibrahim ni wa kweli, na serikali ya nchi ya Kenya isipositisha zuio hili na kuwaacha watu kumwabudu Mungu katika roho na kweli na kwa uhuru, hali itazidi kuwa mbaya na watu wengi watapoteza uhai pamoja na mali zao.
Maandamano yametokea jijini Nairobi, Kenya, mamia ya watu wakijitokeza barabarani baada ya maafisa wa kaunti ya Nairobi kubomoa nyumba na maduka yao katika mtaa wa Korogocho. Maandamano yameanzia katika mtaa wa mabanda wa Korogocho na kuenea hadi barabara inayounganisha mtaa huo na sehemu zingine za jiji la Nairobi. Waandamanaji wamefunga barabara na kuchoma tairi za magari wakati wa maandamano. Polisi wamekabiliana na waandamanaji kwa kutumia gesi ya kutoa machozi na risasi. Mtu mmoja amejeruhiwa katika makabiliano kati ya waandamanaji na maafisa wa polisi. Ubomoaji wa nyumba za watu na maduka umefanyika wakati serikali ya Kenya inaendelea kutekeleza agizo la watu kutotoka nje ya nyumba zao kati ya saa 1 kamili jioni na saa 11 asubuhi ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona.
Walikuja wakatubomolea nyumba, hatuna mahali pa kuenda. Saa hii tena ni soko. Sasa watu waambie sisi tutaenda wapi sisi wa Kenya? Mtoto wangu ako nje. Nimekuja nitafute nipate rent, niende nikomboe nyumba. Kazi imefungwa. Tunataka tuambiwe haki yetu iko wapi?
Tunamwamini Mungu. Nimeutuma ujumbe nchi ya Kenya wanisikilize, kwa sababu ukinisikiliza mimi mtaiponya taifa lenu. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Yesu Kristo aliingilia kati kwenye damu iliyomwagika nchi ya Kenya na uchaguzi ukafanyika kwa amani. Leo Yesu atashindwa wapi kwenye virus corona? Yesu anaweza. Mwambie jirani yako Yesu anaweza. Amen. Yesu anaweza na anaweza akatatua. Amen.